Mtazamaji wa TMtv, hujambo na karibu. Jina langu ni Salmah Salim. Na ni siku nyingine tena na hatuna budi kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu muumba wa viumbe vyote. Suala la utovu wa usalama ni suala ambalo linazidi kukithiri katika kaunti yetu ya Kwale. Je, ni lipi jukumu la idara ya usalama? Runinga yako ya TMtv imelichukua jukumu la kulichimbua kwa undani tatizo hili. Leo studioni tutakuwa na mwakilishi wa masuala ya usalama katika idara ya usalama kaunti ya Kwale. Tutakuwa tunamleta studioni muda usiokuwa mrefu ili aweze kutufungua macho kuhusiana na mchakato mzima wa masuala ya usalama. Kwa sasa acha tuingie madukani tukaweze kuyalipa yale madeni. Tutarudi muda usiokuwa mrefu. Kaa mkao wa kupata chakula, usibonyeze kidude. Naam, hujambo tena na karibu mtazamaji wa TMtv. Kama tulivyokuahidi, leo tutakuwa na mgeni kutoka katika idara ya usalama kaunti ya Kwale. Na hatujachelea, leo tumemleta mgeni wetu katika studio. Na mgeni wetu, karibu sana. Pengine unaweza kutuambia majina yako kamili, wewe ni nani, unatokea wapi na ni shughuli gani ambazo unazifanya katika kitengo cha idara ya usalama?
Kwa majina kamili naitwa Ramadhan Salim. Mimi ni afisa wa masuala ya usalama kutoka idara ya mambo ya usalama hapa gatuzi la Kwale. Shughuli hasa ambazo kwamba nashughulika nazo ni kuona jinsi gani masuala ya usalama yanakuwa katika gatuzi letu hili la Kwale. Naam, asante.
Na suala la usalama ama tuseme mada kuu ni utovu wa usalama hapa katika kaunti yetu ya Kwale. Si suala geni na imani.
Ndio.
Na kwa maoni yako ama vile unavyojua, ni kipi kinachosababisha huu ukosefu wa usalama hapa kaunti yetu ya Kwale?
Kwa tathmini ambazo tuko nazo hasa juu ya swala la ukosefu wa usalama hapa gatuzi la Kwale, hili linatokana na ukosefu wa ajira hasa kwa vijana kukaa bila ajira na au tukiangalia serikali ya gatuzi kutopangilia swala la ajira kwa vijana. Hili linapelekea hasa utovu wa usalama hapa gatuzi la Kwale.
Kwa sababu hata tukiangalia vijana ndo
Wanahusika sana katika maswala haya ya utovu wa usalama.
Katika maeneo ya Chidzangoni kule Ukunda, maeneo ya Ukunda, na kulikuwa na kisa ambacho kijana mmoja amemtoa uhai mama yake mzazi. Sijui kama mmelipata swala hili.
Ndiyo, habari hii ilitufikia katika afisi zetu na pia katika mitandao ya kijamii lilizagaa swala hili.
Na nyinyi kama idara ya usalama mmeweza kulipata swala hili, mmelipokea vipi swala hili na mnalifanyia kazi au la?
Tulivyolipokea swala hili hasa tulilikumbatia kwa sababu hasa kitengo chetu ni kuhusiana na masuala ya utovu wa usalama. Hivyo basi kama idara tukaweza kulivalia njuga hili kuona haki itatendeka vipi au tupate ile michemiche kwa nini hasa lilitokea kijana mdogo kama yule kuweza kufanya kitendo cha kinyama kama kile. Hivyo basi tukalivalia njuga na hata pia tukatuma maafisa wa usalama pale ili kuweza kufanya uchunguzi zaidi na tujue hasa tutafata njia gani ama ni hukumu gani tutakayoitoa. Ndio.
Si mara moja, si mara mbili kumetokea swala ambalo ambalo limehatarisha usalama. Alafu jawabu ambalo tunalipata kwa idara ya usalama kaunti yetu ni kwamba tunafanya uchunguzi ama utafiti unaendelea, halafu kisha swala hili halirudi kwa wananchi. Je, huwa mnaliendeleza swala hili ama linaishia pale pale kumridhisha mwananchi?
Ndio, swali lako zuri zaidi. Na hili hasa litatulenga ama linakuja kwetu sisi katika idara yetu ya usalama, na hata pia swala hili ama swali hili linarudi hasa kwa mwananchi pia. Kesi nyingi zinapotujia katika ofisi zetu ni kwamba jinsi tunavyojitahidi sisi kujikwamua, kujitolea sisi kama idara tulioteuliwa kushughulikia swala hili la utovu wa usalama, kisha baadaye kuna swala la kulomba kesi baina ya sisi maafisa na familia katika jamii ambazo kwamba zimehusika ama zimeshiriki katika swala hili la ukosefu ama utovu wa usalama. Hivyo basi tunapobaki tukisema ama tukitoa jawabu ya kwamba tunafanya uchunguzi, uchunguzi lazima tutangamane na jamii ama familia labda iliyohusika na swala hili la utovu wa usalama. Hivyo basi tunapokuwa nao, tunapoendea kushirikiana katika kufanya uchunguzi kama ule, mwisho wa siku unapata labda familia ama wazazi labda wa kijana ama mtu ambaye kwamba amehusika katika swala hilo la utovu wa usalama, familia yake inampigia debe kwamba ikimtetea kwamba yeye hajahusika katika swala kama lile, lalama zinaletwa. Ama familia utapata kwamba ni familia iliyo chini hasa kipato, hakuna ajira, hakuna nyenzo ya kipato. Hivyo basi inakuwa ni mtihani, hivyo tunazidi kuzama hata tuone ni jinsi gani tutaweza kusaidia familia kama ile ama swala kama hili ili tuweze kuondokana na janga kama lile. Lakini ukiangalia muda ambao kwamba tunazamia jambo hilo, muda unasonga, hauwezi kwa kurupuka tu ukampatia mtu mashtaka ya kwamba wewe tayari ni hivi na hivi basi tumhukumu. Lazima kadri tunavyoliendea jambo hili, pia hali kadhalika tujue ni jinsi gani tutaweza kupigania swala hili na kuondoka. Si kuzama tu tayari na kutoa majibu kwa jamii, ila lazima pia tuangalie suluhu.
Ni vipi tutaviepuka visa hivi au kuvisambaratisha kabisa?
Katika gatuzi letu kwa ujumla, kuwe na mashirika ama kuwe na shirika ambazo zitaweza kutumwa kule nyanjani kuhamasisha watu juu ya usalama, juu ya umuhimu wa usalama na athari ambazo kwamba zipo katika utovu wa usalama. Haya ni mambo ambayo kwamba yangewepo ama yangekuwepo, basi yangekuwa ni jambo kubwa ama ningekuwa ni changizo kubwa ambalo kwamba ingefanyaje, ingeweza kuchangia kupigana na kumaliza juu ya swala la utovu wa usalama. Ndio.
Naam, asante sana. Naam, ni upi ujumbe wako kwa wananchi wa Kwale kwa jumla?
Ujumbe wangu mimi kama afisa wa masuala ya utovu wa usalama hapa gatuzi la Kwale kwa mwananchi wa Kwale ni kwamba kila mmoja awajibike. Sio kwamba ndiyo kipo kitengo cha masuala ya utovu usalama, kupigania masuala ya usalama hapa gatuzi letu la Kwale ama nchini, basi tukae tu tujiachie, ila ni jukumu letu sote kama wananchi kuweza kupigania swala hili, kulivalia njuga wewe, kwa sababu leo utasikia katika vyombo vya habari fulani ameweza kupatikana katika swala la utovu usalama. Kesho itakuwa ni mtu wako, mtoto wako, jirani yako, rafiki yako. Sasa ni jukumu letu ama ni jukumu la mwananchi aweze kulivalia njuga swala hili. Kabla yeye aangalie wa mwenzake, lazima aangalie wake yupo mazingira gani. Je, yupo katika hali hii ya kushutumiwa na utovu wa usalama au yupo katika hali salama ya kusifiwa sifa nzuri na jamii? Kwa hiyo ni kila mmoja kulivalia njuga kila aliye mwananchi katika gatuzi hili letu la Kwale. Ndio.
Naam, nadhani mumeyasikia maneno yake. Kiingereza au Kimombo wanasema from the horse's mouth. Naam, hivyo hii ni vita yangu, ni vita yako na ni vita ya mwananchi yoyote yule wa Kwale, kwa sababu utovu wa usalama ni jambo ambalo linazuia maendeleo katika kaunti yetu. Naam, asante sana mgeni wetu na karibu tena. Nimekuwa mwanahabari wako Salmah Salim, ila ukiniita Sashlim pia nitaitika. Naam, vile vile usisahau kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii at TMtv Media House Production. Zidi kutegea runinga yako ya TMtv. Maasalam.
TMTM. TMTM. Kwa Tunatazama TMtv Media House. TMTM. TMTM. Thank you for watching TMtv Media House. Don't forget to subscribe, like, and give your comments.